Najua ya kwamba mnafahamu mnachokwenda kupokea, si ndio? Wapo watu wengi ambao wamechoka siku hizi hawapokee tena Ekaristi. Na hata ukiwauliza Ekaristi ni nini hawajui. Sasa ningetaka nyinyi watoto ambao mnaenda kupokea Ekaristi mwakumbushe kaka zenu na dada zenu, mama zenu na baba zenu Ekaristi takatifu ni kitu gani? Sawa eh? Ekaristi takatifu ni nini?
Ekaristi takatifu ndiyo sadaka yenyewe ya mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo aliyoianzisha ili kudumisha sadaka ya pale msalabani kwa karne zote.
Asanteni sana, pigeni makofi mengi. Kama ufahamu hiyo definition walioitoa, hata misa hautaipenda. Kama hamjasikiliza kwa makini hiyo definition walioitoa, hata misa hautaipenda. Takatifu ni nini?
Ekaristi takatifu ndiyo sadaka yenyewe ya mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo aliyoianzisha ili kudumisha sadaka ya pale msalabani kwa karne zote.
Asanteni. Naona fumbo hilo lilivyo kubwa, eh? Ndiyo sadaka yenyewe ya mwili na damu takatifu ya Bwana wetu Yesu.
Sadaka ya pale msalabani kwa karne zote.
Ya pale msalabani kwa karne. Tunapoadhimisha misa takatifu, ndio fumbo lenyewe la Ekaristi, ndio sadaka yenyewe ya Yesu msalabani ambayo imeshushwa altareni, tunaiadhimisha kila inapoitwa leo. Hapo ndipo kiini cha imani ya Kristo ilipo, hapo ndicho kiini cha imani ya Kanisa Katoliki ilipo. Bila Ekaristi takatifu hamna Kanisa Katoliki, bila Ekaristi takatifu hamna Ukristo duniani. Kwa hiyo mtambue thamani hiyo kubwa. Yapo mengi ambayo ningeweza kuwauliza, lakini nawauliza machache tu ya msingi, sababu ukishapokea Ekaristi takatifu kama watakavyopokea leo kwa mara ya kwanza, wakitenda dhambi inabidi kuungama dhambi zao kwanza kabla ya kupokea tena Ekaristi takatifu, sababu ni kitu kitakatifu sana. Kwa hiyo unapotenda dhambi lazima uungame ndipo upokee Ekaristi takatifu. Sasa kuna watu wengi huku wamesahau kuungama, wengi hapa, hata tukiwasaidia wasimame sasa hivi waseme unaanzaje kuungama, hawajui, na ni Wakatoliki. Sisemi wote, lakini wengi. Basi ningeomba watoto hao walioandaliwa wawakumbushe tena jinsi ya kuungama, sawa eh? Watoto mnaenda kupokea Ekaristi takatifu, kabla ya kwenda, ukiwa umetenda dhambi, kabla ya kwenda kupokea Ekaristi takatifu, unaungamaje dhambi zako?
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Padri, nibariki kwa kuwa nimetenda dhambi na muungamia Mungu Mwenyezi. Nawe padri wangu, sijaungama tangu ubatizo wangu. Dhambi zangu ni hizi, nazitaja: naungama na zile nilizozisahau, namuomba Mungu toba na kitubio kama ninavyostahili kupata. Amina.
Niwapongeze kwa makofi tafadhali. Kuna watu wazima wanakuja kuungama wanababaika, hajui hata anzaje. Wengi tu hapa. Yaani unasahau kuungama dhambi zako wakati ndio kitu cha mwisho unatakiwa kufanya kabla ya kukata roho. Unakumbuka mambo mengine mengi, lakini kuungama dhambi umesahau. Unakumbuka makontena yako yaliyoko bandarini, unakumbuka miradi yako iliyoko kila mkoa, yote hiyo unakumbuka, lakini kuungama dhambi zako ambacho ndio kitu cha mwisho utakifanya kabla ya kukata roho haujui. Ni kitu cha ajabu eh? Yeye mnaona ni kawaida tu. Ni kawaida eh? Haya, watoto wamewakumbusheni jinsi ya kuungama.